Imekuwa ni kawaida sana kwa sasa ukisikia mtu anakuambia kwamba mi sina mtu mmoja kwenye mahusiano. Unakuta mtu ana mahusiano na watu watatu, wawili, wanne, tena wengine mbaya zaidi wapo kwenye ndoa. Can you imagine? Hasa unajiuliza sababu ni nini? Unakuta mwingine mume wake ana hela au mpenzi wake wa kike kwa upande wa wanaume, mwanamke wake mzuri sana, muonekano mzuri, kila kitu, lakini bado anachepuka kwenda kwa mwanamke mwingine. Tena unakuta sio kuchepuka tu kwa mara moja, unakuta anaanzisha ile permanent relationship kabisa. Yaani kuna mchepuko ambao unajua kabisa kwamba mimi niko na fulani, japokuwa fulani ana familia yake. So leo niko na kina Saraphina hapa, unajua kulidiscuss hili. Wakati huu na wewe pia nataka uniambie hapa chini kwenye comment, shiriki nasi sababu gani ambayo inapelekea watu kuwa kwenye mahusiano na mtu zaidi ya mmoja. Saraphina alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilishuhudia hilo. Alikuwa na mahusiano, lakini uhusiano wake akija ofisini hapa anaongea mtu mwingine kwenye simu. Sasa nikaa najiuliza, yeye anasema ni kakake.
Saraphina yupi sasa?
Saraphina je?
Wewe mbona unanitungia story za uongo wewe?
Hapo ukisema Saraphina sema yupo na kina Saraphina na Lanka.
Haijawahi kutokea kwangu, ogopa matapeli.
Ukisema yupo na kina Saraphina unasema kina Saraphina na Lanka.
Na wewe pia si upo member?
Sasa hujanitaja, unasema kina Saraphina na wewe unakuwa nimeungana kina Saraphina.
Na wewe ni wakina Saraphina
Sema kina Saraphina na Lanka.
Ah, basi jamani tupo na Saraphina na
Hapo sawa. Hapo sawa.
na Swish.
Saraphina
Kina Saraphina na Lanka. Hapo sawa.
Hapo fresh.
Hapo twende.
Kwa hiyo unataka kuunganisha.
Kwa hiyo ni wenzio wanapigana vita kutetea haki, wewe ndo hapo umetetea haki yako.
Hapo nimejitetea.
Unajitetea mwenyewe.
Hapo nimejitetea.
Kwa hiyo kushare vingine uko sawa, ila kushare status unaona ni shida sana.
You did good.
Hapo ukipiga kina Saraphina kuona Lanka ni Saraphina, Swishi ni Sarafina.
Ah, wewe si wakina Saraphina.
Hiyo haijakaa kutoka hiyo.
So umejitetea fresh.
Bwana Saraphina, wewe ni mmoja kati ya watu ambao nishashuhudia wakiwa wanalia sana kutokana na mapenzi, sawa?
Ah, we Rigi bana, achana na mimi kwenye mifano.
Wakiwa wanalia sana kuhusiana na mahusiano. Sasa nikajaribu pengine hii ikawa ni sababu ya watu, ya mtu kuamua kudate mtu, unadate watu tofauti tofauti. Yaani huyu unakuta huyu anahusika na kuprovidea kila kitu. Alafu kuna mwamba mmoja hivi special kwa ajili ya show nzito. Alafu kuna mwamba mmoja mwingine boda boda fulani hivi na nini.
Ani Rush Town hapa Mlimani City wapi wapi?
Hebu mimi nitaongea sisi, mimi na Lanka tutaongea kwa upande wa wanaume.
Wakina Ligi.
Yes. Alafu nyinyi nahitaji muongee kwa upande wa wanawake.
Kuna
Nataka niweze kumsikia kwanza mtu kama Saraphina. Saraphina, niambie, hivi ni kwa nini unadhani sasa hivi ni ngumu mtu kuwa kwenye mahusiano na mtu mmoja?
Nafikiri kwa sababu ya access ya watu kukutana. Unajua kwa mfano zamani kukutana, mimi na wewe kukutana kwa kawaida kawaida ilikuwa si rahisi sana. Lakini mimi nina uwezo wa kuwa na taarifa za mtu, yani updated hata dakika 2 zilizopita, hata kama sijamuona miaka 2. Sijui unanielewa maana yangu.
Okay.
Kwa utandawazi unaweza ukawa umerahisisha. Wengine wana mahusiano ambayo hawajawahi kukutana. You understand?
Okay.
Lakini mtu anajua kabisa huyu ni mwanaume wangu au huyu ni mwanamke wangu na one day tutakutana.
Okay. Okay.
You understand? So hiyo access ya watu kukutana kwa urahisi imesababisha hicho kitu pia. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa kwenye ndoa. Umesema kuna watu wengine wako kwenye ndoa ambao wana mahusiano nje ya ndoa zao, right? Sasa hawa watu kama hawa unaweza ukakuta mtu kwaruzana na mwanaume wake. Sawa? Ile kupotezea sasa zile stress alizonazo. Anaona ngoja nipite pite mtandaoni.
Okay.
Kupita pita mtandaoni anakutana labda na mwanaume ambaye amemvutia au mwanamke ambaye amemvutia. Ana hit the DM.
Okay.
Hi. Hi, unaona? Yaani unaona?
Mbona hebu mpe mic Swishi, mbona kama Swishi kama imemgusa hivi hai.
Mimi
Mpe mic Swishi.
ndo mambo yake, ndo mambo yake. So unaona ana hit the DM wakati ambao ana stress. Alafu yule mtu anamjibu. Let's say labda akimjibu on time anajielezea like umenivutia. Sasa kwa wanaume huwa ni rahisi sana kuwafuata wanawake kwa hivyo. Hasa mtu akiingia king.
Ni kasoro mimi tu.
Uongo.
Mtu akiingia kwenye huo mtego wake, ina maana atakuwa ashajua ni sawa sawa na mtu ambaye anajua mimi nina stress, nikinywa pombe ndo napata ahueni, sifikiria hayo mambo. So akipata tu stress anaenda kunywa pombe ili akimbie hiyo hali alionayo. So mtu anaona akikwaruzana na mpenzi wake au mumewe au mkewe, anaenda DM, anamcheki huyo mtu, afu huyo mtu ana response nzuri sana.
Yeah.
So unakuwa kama umekuwa addicted na hicho kitu.
Okay.
Ukikwazana na mpenzi wako hata quarrels za kawaida, una hit the DM, unatafuta na wengine. So unaona kumbe hii ni rahisi. Unajihusisha na watu wengine ambao unajua mahusiano yanavyoanza, whether ni main relationship au side, yanakuwaga mazuri.
Okay.
So unapopata tu shida yoyote kwenye uhusiano lako ambayo ni shida ya kuvumilia, inapita.
Kwani zamani watu walikuwa okay, ile access kama kuonana, si ndio?
Hawana access hiyo. Na hata yes, lakini pia mtu unajua zile, lakini pia mtu tu kukuelewa kwanza, wewe una hit the DM tu.
Mpaka uende kisimani ndio ukutane na mtu.
Enzi hizo BBM, unakumbuka BBM? Unamfuata mtu BBM like, wewe, are you serious? Yani serious? Lakini sasa hivi mtu akikufuata DM hata akwambia mimi nakupendaga muda mrefu, hata kama ndo anakuona leo, utashangaa. Ni kitu cha kawaida
Kwa hiyo nataka kusema swala la kurahisishwa kwa mawasiliano imepelekea sana hiyo swala.
kwa asilimia kubwa.
Lanka mzee wa kuslide DM atatuambia pia pale, shakutana naye sana.
Mnakutanaga sana DM za watu, utasikia kuna mwanamke wangu niliona DM ya Rick. Niko na simu yake naona ina pop up juu. Damn, you guys are you okay?
Kwa hiyo
So najaribu kusema kwamba urahisi wa watu kukutana. Kukutana sio lazima face to face. Unajua watu kama nilivyosema wanaanzisha mahusiano ya mtandaoni. So huu urahisi umefanya watu wawe na access ya kuwa na mahusiano mengi zaidi. Kwangu mimi ninavyoona.
Na okay. Sushi. Uko fresh?
Mi niko poa.
Okay. Tushike basi mic vizuri.
Mi
Sasa mic unamshikia nani huko na wewe Sushi? Au wewe tumekugusa leo?
na mmenigusa kweli. Mpaka nataka kusahau.
Usisahau sema.
Mimi naweza kusema sababu mojawapo,
Mike.
Mwekee mic vizuri, ashike hivi.
jamani hii mic leo. Sababu mojawapo ni
Iweke hivi.
hivi.
Au nimshikie? Ah, twende kazi.
Hivi kae. Mwambie ashike mwenyewe.
Ngoja nimshikie.
Ashike mwenyewe, mwambie ashike mwenyewe.
Atashika kwanza.
Basi sababu ya kuwa na wanaume wengi, mi nahisi ni changamoto za maisha pia inachangia pakubwa. Let's say for example mimi hapa naweza kuwa na boyfriend yangu, afu nikimwona mwenyewe ni maskini, hana hela.
Anajaribu kusema experience yake. Don't get twisted.
Yeah, no. Nimesema example. No, hana hela, alafu mimi mwenyewe sina hela, sijiwezi, sina kazi, maisha ni magumu, alafu imetokea jamaa amenipenda, ana hela. Why not? Nitaenda nayo.
You
Kwa hiyo kwako fresh.
So
see?
yeah,
Kwako fresh.
Swishi jishikie hii mic.
Kesi nzito sana.
Na hiyo ni kesi nzito.
so kesi nzito bana. It's obvious na ni kawaida, hutokea mara nyingi. Unakuta mtu kwa sababu ya maisha yake ni magumu, anaamua kuwa na mwanaume mwingine.
Sasa kwa nini ulikuwa naye na huyu ambaye hana hela? Kwa nini ulichagua? Kwa nini ulimchagua?
Unajua love is blind. Kwa hiyo alikuja
Unakuja kwa kipofu anakuja kuona.
yeah. Kipofu anakuja kuona.
Kipofu anakuja kuona.
Kwenye uhusiano lisilo na pesa ulikuwa kipofu. Likija lenye pesa unaona sasa.
Afu nyewe watu mbona mnaniweka kama ni mimi?
Aniriki aloweka. Ni Riki.
Hamna bana.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, umaskini unachangia.
Kwani zamani hakukuwa na umaskini?
Tena watu ndio walikuwa ni noma sana. Au ni kwamba tu wanawake sasa hivi mna Saraphina mtuambie hapo vizuri.
Hivi kwani ni wanawake?
Wanawake kwa sasa tutazungumzia kwa upande wa wanaume pia.
Mbona hadi wanaume wanapenda? Okay.
Sawa, kwa upande wa wanawake ni kwamba wanawake mmeshindwa kuwa wavumilivu na wapenzi wenu kutengeneza watu ambao mta make now history, kwa sababu ukiangalia sisi wazee wetu ni watu ambao unakuta walikuwa wanapambana na mama zetu. Umeelewa? Yaani from zero mpaka anakuja kufanikiwa, mzee anakuja na muoa mwanamke, wanakuja kuwa na maisha mazuri.
Lakini unajua Riki,
Lakini kwa sasa wanawake wa sasa inakuwa ni ngumu pia kuvumilia kwamba let's say mimi nipo kwenye mahusiano sasa hivi, mpenzi wangu atakuja siku moja aje kupata hela.
Yeah.
Hiyo halipo kabisa kwa wanawake.
Yaani ni wachache sana ambao wana uvumilivu. Mimi hapo na
Sasa huo uvumilivu nataka nifahamu sasa, unatokea kwenye family level au inatokana nini mpaka huo uvumilivu ukosekane baina ya wasichana?
saa uvumilivu si ni imani tu.
Tuzungumzie wasichana nyinyi. Yeah.
Imani yako ndo uvumilivu wako. So unajua kwamba naamini siku moja utapata. Ile imani nilionayo ndo itanipa kiwango changu cha uvumilivu.
Unadhani kwamba sometimes issue ya wazazi, yani malezi nyumbani hayachangii? Kwa sababu unakuta sasa hivi, yani just imagine msichana mdogo unakutana ukienda kwenye migahawa anatoka na mbabu, unajua ni mbabu kabisa. Lakini zamani ilikuwa hamna.
Nikwambie kwa nini inakuwa hivyo?
Ni kwamba malezi pia nyumbani yanachangia, yani watu wanakosa ile uoga kwamba
yeah.
Unajua nikwambie kwa nini inakuwa hivyo Riki?
huyu ni baba yangu kabisa au babu yangu. Eh?
Riki, unajua ni kwa nini inakuwa hivyo?
Yeah.
Ni kwa sababu sasa hivi vijana wanatoka nyumbani wakiwa wadogo, wanaenda kujitafutia wenyewe. Yaani unaweza ukakuta mtu ana miaka 15 kashaondoka kwao, ni wa kike huyo. Kaondoka kwao, anaishi mwenyewe. Do you think huyu atakuwa sawa na yule alioachiwa kwao akiwa siku anaenda kuolewa ndo ameondoka kwao? Hawa watu watakuwa na akili sawa? Kwa sababu inafika stage inakuwa sio kujitunza tena inakuwa ni survival.
Hapana. Kwani nyumbani mnafukuzwa?
Yaani nitafanya chochote ili ni hawafukuzwi. Sasa ni ile tu kwamba dunia sasa hivi you have to work na nini.
Shida ni kwamba unakuta kwamba wasichana anataka uhuru akiwa na umri mdogo.
Alafu pia kitu kingine,
Umeelewa? Uhuru.
Utandawazi.
Ehe, yani mtu anataka kwamba kipindi cha nyuma, mfano hata sisi wa kiume tunafanya hivyo. Yani ile nyumbani unazuiliwa usitoke.
Kuna vitu fulani kufanya.
Umeelewa? Usifanye hiki, usifanye. Sasa unakuta msichana hataki sasa ile mambo, anataka aende club na yeye aeke nywele anazotaka, avae nguo anazotaka. Ni wichi nyumbani mzee hawezi kukuruhusu kama umevaa vinguo vifupi unafanyaje? Wazee wengine ni ngumu. Kwa mtu anaamua ngoja ni move nikajitafutie ili niwe na uhuru wa maisha yangu.
Nimeona hiyo phrase mtandaoni wanasema hakuna mwanamke mwenye hisia na wababa, ni njaa na kukosa adabu.
Ehe. Ya kweli. Hiyo ni kweli kabisa. Yaani mbabu unakuja na hisia naye.
Yaani hakuna mwanamke mdogo ana hisia na wababa, ni njaa na kukosa adabu. Serious, tunarudi kwenye point ya Sushi hapa kwamba wanawake wanaingiaga kwenye mahusiano, okay, mimi nitatulia na huyu, ndamvumilia, lakini wakati niko na huyu, huyu atanispoil. Kwa ndakuwa na huku pia, ili nionekane dada mzuri mjini, I will deal with him, lakini ili nionekane wife material, ndamwacha na huyu pia. Sikuachi na umaskini wako, tuko pamoja mkuu, ndakuvumilia katika shida na raha, ila sasa katika kukuvumilia mwachie majukumu jamaa, mbona anaweza, tuko pamoja.
Navumilia.
Wewe ni mpenzi wangu, kumbuka hilo, usisahau. Ila kule naenda kwa ajili ya kujiweka kama slay queen fulani hivi wa mjini. Ndio maana unakutana na slay queen unasema, yule kaolewa na tabia zake. No, alimweka pending kwamba wewe utanioa, utaniheshimisha, lakini yule mubaba njaa inanipeleka kule.
Utafika muda utanioa. Ehe.
I want to be a slay queen. Labda kwa Lanka yeye anaweza kawa na nani
Lanka vipi? Lanka
Sitaki marafiki zangu
tofauti.
vipi kwa upande wako?
wanione vibaya.
Sababu ya kuwa na majina mengi tofauti tofauti kwenye
You see?
Kuna mwanangu mmoja, unafahamu mtandao wa nini inaitwa Tinder?
simu yako, afu wote ni baby na wana makopa. Mwanao tena.
Mshikaji wangu mmoja.
Ni yeye, hiyo story ni
Si ujui.
Tinder mnaifahamu?
ya Lanka.
Subiri kwanza, sio ya kwangu.
Hiyo story ni ya
Ni
Subiri basi.
Lanka.
Dravage.
Naijua.
Subiri.
No, hiyo
Dravage.
Subiri.
No, ni Dravage.
story ni yake, naijua. Okay, ngoja ihadithiwe.
Dravage. Cameraman wetu
Subiri.
Au ni hadithi?
Dravage ndio mwenye tabia hiyo.
Ngoja kwanza.
Dravage ana Tinder kwenye simu yake.
Subiri, mtandao wa Tinder si mnaofahamu wote Tinder.
Mimi si hujui.
Yeah.
Tinder inawakutanisha watu karibu.
I know that story, Lanka.
Mimi
Yaani unaona wewe unaishi Kimara, unakutanishwa na watu wako wa Kimara.
Ehe. Ehe.
Alafu kama mmemechi mnaweza mkachati, mkafanya kila kitu.
Ehe.
That's him.
Ila kuna mwamba mmoja alikutanaga na pisi yake mule.
Ni Lanka.
Yaani ile pa ni habari akakutana na mpenzi wake.
Ni Lanka. Wote wanatafuta wapenzi tena. Huyo ni Lanka, story yake. Hiyo ni story yake.
Hainihusu.
Baba,
Serious.
Hainihusu.
wote wanatafuta mapenzi.
I'm telling you, hiyo ni story yake.
Yaani wote wanatafuta wapenzi.
Wote
Anasema ni mwamba, ni story yake, ashanihadithia.
Ni msela wangu mmoja hivi. Tumeshibana sana. Fariki anamjua msela wangu huyo.
baba
Liki unamjua mzee wake gani? Kwamba Kevi au?
Yaani wote wanatafuta wapenzi mule.
give him a story.
Maana ukiwa Tinder tu unatafuta mtu wako.
Ehe.
Yaani ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo msela alikutanaga na pisi yake mule ndani.
Kwa hiyo unatafuta.
So unaona Ricky, sasa hivi maisha yalivyo rahisi.
Kwa point ile ya Saraphina kwamba urahisi, watu sasa wanakutana kiurahisi,
Yaani kuna ule mtu uko naye. Sasa hivi
Watu
kuna platforms.
unakutana na mtu
wamewatengenezea app.
Platform, yeah.
Instagram.
Mimi sijui hiyo mambo, unajua sisi wengine watu ambao tuko
Unaona Instagram? Umesikia Riki? Instagram, Facebook.
Anaona unatudanganya.
Facebook hatuna jua mambo.
Unajua zikoje hizo? Umeona Facebook? Leo ukipanda daladala kwenye Facebook, una mtandao wa Facebook afu wote mko online. Yule mtu ambaye yani ukipanda ukishuka kwenye gari siku moja tu unakuta yule mtu ambaye ulipanda naye kwenye gari anakuja pale, people you know, you may know.
Wanakuambia mtu ambaye yuko eneo ulilo. You may know. People you may know, naijua hiyo.
Hapa nimekaa kwenye daladala
Yaani si wote mko online.
Sasa unasikia, mi kuna siku Facebook imeniletea notification, mtu ambaye ni rafiki yangu Facebook yuko nia na mimi.
Inakuja hiyo.
Yaani wanakuambia ukisogea mtu ambaye wewe umemfollow au yeye kakufollow, yuko karibu yako, wanakuambia ili eneo ulilopo upo na Ricky.
Yaani sio kwa wanaume, sio kwa wanawake, mapenzi hajawahi kueleweka anataka nini.
Facebook hao. Hasa hapo wamba
Unaona?
Hapo point ile bado ya Saraphina kwamba
ndo watakuja kuambia
Yaani sio kwa wanaume.
kuna urahisi sasa hivi watu kukutana sasa hivi tofauti na kipindi
urahisi wa kukutana na watu, kwa sababu
Tukiacha tu na hivyo.
kile.
hata mitandao inaleta ushawishi, kwa sababu mwanaume anaweza kaingia DM ya mwanamke like, unajua mimi na wewe tuna match.
Yaani mtu za
Yaani nikiwa sehemu fulani na wewe upo, vitu ninavyovipenda na wewe unavipenda. So unajua unaweka hobi zako na nini.
Sasa ile kupunguza kujielezea, sasa wazungu wakarahisisha mambo wakaweka Tinder. Shwa.
Kwa sababu Tinder na mitandao mingine hiyo, kama unajiunga unaweka vitu unavyovitaka wewe.
Unaorodhesha vitu ambavyo unavipenda.
Yaani sijui unataka mtu wa aina gani, rangi, urefu, Unaweka picha yako pia, kama hutaki yako unaweka
Na picha pia unaweka.
Shushi hajafaka hajui.
anajua.
Ndio kwanza nasikia.
So unaletewa watu exactly unaowataka.
Ambao unawahitaji.
Yaani mimi nataka maji ya kunde fulani hivi, nataka mweusi, nataka mweupe, nataka umri fulani na fulani, nataka
Nataka mbaba.
Mubaba.
urefu fulani.
Nataka mubaba.
Hatwari.
Okay, sawa. Mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwa experience yangu ndogo.
Unaletea.
Sababu mwelesha wanaume tu na wanawake wengi. Kwanza kabisa usumbufu.
Usumbufu wa.
Usumbufu. Kwa nini nasema usumbufu? Sometimes kwa hapo usumbufu unaanza kuutem kwamba kwa mtu ambaye hayupo kwenye mahusiano kabisa. Ushaona mtu hayupo kwenye mahusiano lakini ana wanawake wengi. Sio, umeelewa vizuri? Yaani nina wanawake watano alafu sipo kwenye mahusiano. Kwa hiyo usumbufu kivipi nazungumzia hapa?
Ni deiwaka huyo.
Kwamba sasa hivi vijana wengi hali ya uchumi imekuwa iko chini sana. Umeelewa? Mtu anaogopa, anakwepa majukumu ya kwamba nikiwa mwanamke mmoja nitakuwa responsible, sitajua mimi ni mtu wake permanent. Kwa hiyo lazima ni provide vitu ambavyo natakiwa ni provide kwa mwanamke wangu.
Mwanamke wangu.
Umeelewa? Kwa hiyo instead of that anaamua kwamba bora leo nitoke na huyu, kesho nitahama nitatoka na huyu, kesho kutwa nitahama nitatoka na huyu. Aona kwamba kesho hawezi kurudi mtu akunipigia tena simu kwamba nataka hela ya kusuka, nataka nini.
Hivi umesha kupiga hesabu ya kumtoa mtu mpaka ulale naye? Umesha kupiga hesabu hizo?
Lakini ni mara moja, inategemea sasa kwa level yako wewe Lanka ndio unataka kwenda hoteli kubwa. Kuna mwamba mmoja tu anaenda zake hoteli labda Bukuteni au anamuita mtu ghetto.
Nyie kumbe mnasemea hoteli. Wala wa vichakani ni wakina nani?
Umeelewa? Sasa au vipi? You understand?
Wale ni wakina nani?
Lakini pia kingine ni kukosekana tu kwa uaminifu. Najua sasa hivi hatuaminiani, yani wote hatuaminiani.
Yeah, kweli.
Awe mwanamke awe mwanaume, hakuna anayemwamini mwenzake. Kila mtu anaona mwenzake kama vile ni threat. Yaani kwamba anaweza kukupiga tukio muda wote. Kwa hiyo mtu anashinda kustick na wewe kwamba sawa mimi niko na huyu lakini huyu mwanaume akija kupata hela huyu ataniacha huyu. Kwa hiyo wakati wewe mwanaume labda pengine unawaza kwamba umeelewa?
Hiyo inaitwa self defense.
Wakati mwanaume anawaza kwamba niwe na mwanamke wangu huyu natafuta hela baadaye tuje kuishi maisha mazuri, mwanamke anawaza kwamba huyu mwanamke huyu mwanaume wangu niliokuwa naye ananiacha muda wote akipata hela. Kwa hiyo naye anatafuta backup. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anatembea na backup. Mwanamume saa nyingine anawaza kwamba mwanamke huyu ataniacha muda wote, naye anatafuta backup.
Ni sawa sana waseme kila mtu amkimbilie mtu anayempenda. Watu watakimbiana yani.
Wanakuwa wanajichanganya changanya.
Wewe mkimbilia huyu, huyu haitaeleweka yani, kwa sababu kila mtu anaamini kwamba mimi napendana na huyu. Kumbe huyu naye anaamini anapendana na huyu. Mimi napendana, kwa hiyo hakitaeleweka.
Lakini pia
Ndio ile una
Rick ambaye anawahi kuchoka kwenye mapenzi ni nani kati ya mwanaume na mwanamke? Anayeyachoka mapenzi mapema ni mwanaume.
mwanaume.
mwanamke
Mwanamke.
No.
Trust me, mwanamke.
wanawake afu tunasema
No, Sarah.
Kwa sababu gani?
Haya, mwanaume kwa nini?
Mtu anachoka mwanaume akishalala na wewe yani kama alikuwa hakupendi shughuli yako imeisha. Huyo ni mwanaume.
Alafu unajua umesikia Saraphina,
Hasa hayo sio mapenzi.
Listen, ndio maana nimezungumza hivi,
Mapenzi yani ni mahusiano yale. Si ndio ulichomaanisha au?
Saraphina, yani sasa hivi ipo hivi. Mwanaume anampenda mwanamke akiwa hajalala naye. Na mwanamke ampendi mwanaume akiwa hajalala naye.
you understand?
Akilala na mwanaume, mapenzi yanahama, yanaenda kwa mwanamke. Anakuwa anampenda zaidi mwanaume.
Iko hivyo lakini chao kisiri.
Au hujawahi kuona hiyo kitu?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Nyinyi mnazungumzia nani anachoka kwenye mahusiano au kwenye kufanya mapenzi?
Mapenzi, kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi kwa vipi?
Mapenzi kwa ujumla, kwa sababu
Mahusiano.
Hata mahusiano pia ipo hivi.
mapenzi foundation yake
Umesikia Rick?
Kwa sababu mahusiano.
Mahusiano iko hivi. Sisi wanaume tunapenda, sisi tunavyopenda sisi. Ndio tunawatafuta nyinyi, wewe uko wapi? Umekula nini? Unafanya nini? Unarudi nyumbani saa ngapi? Si unaelewa vile? Wewe mwanamke uko unanifanyia.
Hapo sasa unazungumzia wanaume wote au wewe?
Umeona 90%. Wewe, si umeona wewe sasa?
Wewe uko kwenye hiyo 90.
Mimi nipo humo. Umeona wewe?
Okay.
Ukiwa kila baada ya dakika 2, mara umenipigia simu, umenitumia message, sijui uko wapi, si unarudi saa ngapi, inakuwa ni kero kwa wanaume.
na kwa kero sasa.
Nikisema wewe hujapenda mpaka sasa hivi nitakuwa nimekosea?
Subiri, kwa wanaume.
I'm sure of that.
Bwana wako anapenda hivyo.
Nani?
Bwana wako wewe.
Bwana wangu ndo nini?
umpigie kila siku.
Ongea vizuri, sema mwanaume wako.
Mwanaume wako yeye anapenda hivyo.
Nini?
Kwamba kila muda uko wapi? Umekula?
Sikia nikwambie, kwani sasa hivi saa ngapi?
Unafanya nini?
Sikia nikwambie kitu kimoja Lanka, chepesi kabisa. Kuna uhusiano mkubwa kati ya tendo la ndoa na uhusiano.
Kwa wanawake hapo sawa.
Yaani kwa mwanamke. Yes, kwa mwanamke. Lakini kwa mwanaume ndo kama hivyo. Hathamini kile kitu. Lakini sio kwa mwanamke anayempenda. Sijui utanielewa hapo nikisema hivyo.
Sisi tumezungumza kuwa kwenye mahusiano. Kuwa kwenye mahusiano, unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye humpendi.
Ndio jinsi ilivyo. Yaani unaweza ukawa na mtu hapo umpendi vile vile.
Pia hiyo ipo. Na ndio maana mwisho wa siku watu wanaachana.
Hata sisi tunazungumza mnao.
Hebu switch kama na kitu, hebu mpe mic kama na kitu na experience.
Mpe.
Mpe mic, mpe mic.
Ongea.
Zungumza kidogo.
Switch mpe mic, mpe mic, tupe mambo, tupe mambo. Una experience kubwa sana.
Mimi sina experience ila ni ulivyosema ni kweli.
Ni kweli kwamba mwanamke mnaweza kuwa kwenye mahusiano hata kama haumpendi mtu.
Yeah. Yeah, unaweza kuwa kwenye mahusiano hata kama haumpendi mtu. Na inatokeaga, ndio hiyo love is blind. Inatokea tu.
Ya mtu unaamua kudate na mtu ambaye umpendi.
Yeah.
Au kuna kitu kimoja nakipenda, mfano. Sisi wanaume sasa kuna kitu cha kuseleleka. Yaani unaseleleka kwa mwanamke. Umeelewa? Mario au si ndio? Mario ampendi mwanamke wake. Mtu ambaye sio Mario kwa Mario msanii.
Ampendi Paulo?
Umeelewa? Yaani nazungumza kwamba yaani mtu mwanaume ambaye anapenda kumtegemea mwanamke kwenye kila kitu. Unakuta yuko pale kwa ajili ya fedha. Anaweza akadumu naye kwenye mahusiano hata miaka miwili mitatu. At the end of the day akaja kuoa mwanamke mwingine kabisa.
Hasa hiyo ya sababu fulani, kuwa kwenye mahusiano kwa sababu fulani, hiyo ni kesi tofauti na mahusiano ya watu wanaopendana. Am I right?
Hapa unajua mada yetu sisi overall inazungumzia kwamba tu kwa nini watu wanakuwa kwenye mahusiano na watu wengi? Yaani hata kama mtu mpendi, si ubaki naye wewe peke yake. Kwa nini umpendi mtu afu na date naye? Afu unaenda kuwa na wanawake wengine?
Point ya kwanza umesema ampendi nini?
Hatupendi yaani usumbufu, responsibilities zile nasema hivyo kwa wanaume wa sasa hivi, lakini majukumu, umeelewa?
Sema majukumu, sio usumbufu. Nakimbia majukumu.
Usumbufu na majukumu. Watu wanakimbia sana majukumu. Na watu wanaanza kuwa Mario kwa sababu hiyo, kwamba unakuta mtu yani anaona kabisa kwamba mimi yani unajua zile ananisumbua, unajua zile. Ehe. Lakini pia kingine, unajua maisha kama ulivyosema sio kwa upande wa wanawake tu, hata kwa wanaume. Sawa. Kuna muda mtu anachana mwanamke anayempenda, anaenda kuwa na mwanamke mwingine kwa sababu ya fedha. Wanawake jua siku hizi nao wanatongoza jamani.
Mapenzi hayatoshi unajua peke yake.
Wanawake siku hizi wanatongoza, mtu mwanamke anakutongoza kabisa.
Shikamani.
Mbona unaiweka kama ni main, ni kitu cha kawaida?
Serious. No, ndio iko hivyo sasa hivi. Yaani mwanamke anakufuata, anakutongoza, kwa hata mimi
Ni kitu cha kawaida yani.
Kawaida sana.
hapa nimefuata mtu mwenye hela na mwanamke wangu ambaye ndio tunahangaika wote na maisha.
Hasa huyo anakuwa mshangazi au? Huyo mshangazi.
Si ndio shangazi.
Huko ni kukosa adabu.
Anakuwa mumama.
Sasa kwani nyinyi hamtoki na vibaba?
Sasa mbona nyinyi mubaba mnatoka nao?
Hapo ni ndio ile ile kukosa adabu.
Kina mubaba mnatoka nao. Kina mumama fresh.
Kwa kina mumama.
Mumama.
Kwa hiyo mubaba na mumama.
Na mumama.
Kwani kuna ubaya gani?
Ubaya upo.
Ubaya uko wapi?
Ubaya upo. Ila siwezi kuuelezea.
Unakuwa ni uchoyo.
Uchoyo ni
Sasa nyinyi mababa mnadate nao. Sisi mamuma unasema ni uchoyo.
adabu inakosekana kote kote. Yaani hiyo ni wewe ukitoka na moja kama
Hapo mixer. Subiri,
Acha walelewe.
mubaba.
umesikia Saraphina?
Akumua mwanamke ambaye kakuzidi umri.
Kakuzidi umri sio mbaya.
Kuna wewe sio kuoa.
Hata kuolewa.
Sisi hatupo kwenye kuoa, mahusiano mengi.
Si ndio mahusiano?
Mahusiano mengi ambayo hayajahalalishwa.
Sio lazima awe mubaba au mumama.
Sasa bana nyie mnanichanganya. Lakini issue kubwa ya msingi ni kwamba watu ambao sio waliooana kuwa kwenye mahusiano na mwanamke mkubwa au mwanaume mkubwa mmeoana, hiyo ni kesi nyingine. Mimi sijui, sitaki kuzungumzia kwa upande wa dini. Mimi nataka kuzungumza watu wenye mahusiano mengi.
Tamaa ndio kitu ambacho kinasababisha watu wengi wawe wanachite kwenye
Oh yeah?
Kuna mtu anapewa kila kitu, Saraphina.
mahusiano, of course.
Kila kitu na mume wake anapewa au na mwanaume wake, kila kitu.
Kuna kimoja tu.
Lakini bado anaenda kutafuta, anakuwa na wanaume wengine nje.
Sasa unajua shida ni nini? Shida nyingine zinatokeaga kwenye kipindi ambacho hatuoni. Sijui mnanielewa lakini.
Okay.
Yaani kwamba wewe si unaona anamspoil, anampa kila kitu, kila kitu. Kuna kitu
Kuna kimoja tu hakipo. Yaani kuna kitu tu inakuwa
Kuna kitu kioni.
kuna kitu ampi ambacho wewe ukioni na yeye ndo anakitafuta hicho.
hakipo hapo kati.
So chillax bro.
Lakini pia hapo hapo nimepata pointi yako. Pia hii shida nguvu za kiume pia nayo inachangia sana.
Yaani hiyo pia ipo ndani.
Unakuta mtu anampenda sana mwanaume wake, lakini kwa sababu mwanaume ana poor performance.
Lakini mahitaji yake hayampendi mwanaume wake.
Yes. Anamvumilia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unajua zile. Kwa unakuta mwanamke sasa anatafuta sasa kijana kamoja hivi pembeni akapata kwa tamsaidia. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku ni binadamu, unajua.
Na ndo wao wanafanyaga kwa siri kubwa sana. Kwa sababu anampenda mume wake, anamuheshimu. Lakini sasa haja zake haziendani na mwanaume wake anavyofanya.
Wewe ushatokea umedate na mwanaume ambaye ana poor performance, poor working?
No. No.
Kwa experience yako yote.
Hapana, sio vitu vyangu.
Saraphina ana machaguo wewe.
Sio vitu vyangu.
Saraphina akiona tu anajua hii ipo hii.
Unajua tu hapa hamna kitu hapa.
Anajua mwenyewe.
Lakini
Vipi
Ah, wewe.
sisi ushakutanaga
Ana machaguo au namna gani namna gani?
na show ya unaona kabisa da sasa kwa hali hii kweli huyu.
Hamna, mimi sijawahi kukutana na mtu kaa hiyo. Mtoto wenyewe kwanza holy, mtoto wa watu mimi nitajua.
Yaani
eti holy mtakatifu wewe.
Mtakatifu.
Unajua
Sijawahi jamani.
Haujawahi kabisa.
Sijawahi.
Okay, lakini pia unadhani pia hii ni sababu ya watu kusaliti, yani kuwa na wanaume wengi?
Yeah, nahisi ni sababu. Sababu pia hata marafiki zangu nawasikiaga wakisema. So, yeah, ni sababu.
Lanka na huyu waongo, stori zao wanasema za marafiki zao.
Wanawasingizia marafiki zao.
Hamna bana, si marafiki zetu.
Wewe una rafiki gani?
Si marafiki jamani.
Kwa wanakaa kusimulia bana, huyu hamna kitu. Show mbovu hapa.
Na pia sababu nyingine marafiki. Marafiki wanaweza kufanya ukawa na wanaume wengi. Unaona rafiki yangu anakushauri anakuambia, "Hey, rafiki yangu fanya hivi na hivi na hivi, kuwa na mwanaume, achana naye huyo."
Ushauri eh? Lakini kweli kwa umri ulionao utashauriwa ufate kwa sababu fulani kakushauri.
We ukishaona mwenzangu anaspoiliwa na mubaba huko, anapewa manywele nini, anapewa hela.
Have you done that?
No, kwa kweli nimeshindwa. Nimesema mimi ni mtakatifu. Nimesema mimi ni mtakatifu jamani. So mimi sijawahi, ila marafiki pia ni sababu wanachangia pakubwa.
Wanachangia sana. Okay.
Dodoma pale hospitali ya Benjamin Mkapa wanatibu tatizo la nguvu za kiume ila kwa milioni 6 ya.
Milioni 6.
So ukiona una tatizo hilo, just go there.
Bora utoe milioni 6.
Bora usiwe na hela bro.
Lakini nyinyi msikalili, nimeona pale umesema tatizo hilo labda kama wenye kisukari, wenye moyo, matatizo ya moyo na nini. Yaani kuna sababu ambazo zinapelekea
Sasa kuna wale metro.
Sasa si ndio unapewa treatment wewe Ricky? Ya unaelekezwa kwamba hiki kifanya hivi. Yaani ni treatment nzima.
na uwezi amini. Saraphina alikuwa ni mtu wa kwanza kusave hiyo namba. Sasa
Na mimi ile story ndio niliposti kwa sababu najua hili ni
Unataka kumsaidia nani?
unamsevia nani?
janga kubwa sana.
Unamsevia nani?
Unataka kumsaidia nani?
Yeyote nitakutana naye.
Lakini pia kingine jamani, hichi mimi sisahau, nizungumzie kidogo wanaume. Wanawake na nyinyi mna poor performance.
How?
Nyinyi mna poor performance.
How? How?
Ndo unasema siku hizi utandawazi, mwanamke haja, unajua zamani kulikuwa unafundishwa eh? Sisi wanaume tulikuwa tukiingia jando unafundishwa. Mwanamke anamwambia hivi, nyinyi mna unyago.
Sisi unyago inaitwa.
Lakini siku hizi masuala ya unyago hamna. Mtu ana kwa wachache.
Yapo bana. Ndio watu wa
Na
Ah, wewe kuna makungwe online.
Tanga, watu wa Tanga.
no.
Tanga,
Watu wa Tanga.
Acha
watu wa
Makundu
ninachokizungumzia hicho.
Mtwara wale.
yapo.
Unakuta mtu yupo kwenye mahusiano na mwanamke wake.
Wale wa kuvaa shanga.
Lakini huyo mwanamke the way ambavyo jamani, yani haiko romantic. Hajui namna ya kuhandle mwanaume wake, hajui chochote. Yani ni
Hasa hapo unazungumzia lifestyle yao au unazungumzia chumbani?
poor performance sasa tunaanzia huko, ni chumbani, si una maandalizi kila kitu, umeelewa? Yani umo kila kitu. Umeelewa? Kila kitu umo ndani anazungumzia. Yaani mwanamke hajui amwandae vipi mwanaume wake, hajui kumhandle vipi mwanaume wake, ampokee vipi mwanaume wake. Sasa mwanaume unakuta anarudi nyumbani inakuwa kama vile ni hell yani. Yaani mtu I enjoy chochote. Lakini unakutana kuna binti huko nje, kwa mfano mafadha, umeelewa? Au kwa sisi wengine kuna mwanamke umedumbukia zako pale Tanga pale, Mtwara fulani hivi, Songea pale.
Mi baba akiongea tu
Umeelewa? Akiongea tunaona au hata usukumani, sukumana sio poa, manake akisukuma amenyooka sana, ila tu ndo mambo mengine hawajui, lakini wana ukarimu kwa mwanaume, yani kumjali mwanaume, kufanyia mwanaume wanajua. Lakini unakuta una date na mwanamke yani hajali kabisa, unampenda, huwezi kumwacha, lakini sometimes unazihitaji zile
unamchallenge kidogo.
yani unazihitaji zile ni namna fulani hivi za kusema kwamba na yeye uone kwamba mwanamke wangu nini, unajua ameniendo vipi leo hivi, unajua vitu fulani vile. Sasa unakuta mwanamke hana hayo mambo. You understand me?
Yote ya yote tuseme tu haya mambo yanawezekana kama tukiamua wenyewe kubadilika.
Okay.
Badilika vipi?
Lakini pia utandawazi ndio unazidi kutuharibia zaidi na zaidi kwenye swala zima la mahusiano. Trust me, wakati tunafurahia jinsi mitandao inavyozidi kuongezeka, jinsi ambavyo globalization inazidi kuingia duniani kwa kasi, basi tukumbuke kuwa mahusiano yatakuwa ni ya tabu pia. Kumbuka sasa hivi hata wanaume pia wana shida fulani.
Sarafina, walioleta hiyo mitandao ya kijamii.
Yeah, sure.
Ushawahi kupata story ya mtu ambaye amedate na mtu wa ngozi nyeupe, mzungu?
Yeah.
Ushawahi kupata story hizo?
Yani
Najua kama
Wale wamenyooka, yani Mwafrika akimdate mzungu, wale wamenyooka hivi.
blacks, black.
Mimi nimesema wanatuletea, mimi nazungumzia kwa kwetu.
Wale ndio wameleta mitandao, mbona hawajaharibika? Tunaharibika sisi.
Wao wameharibika tu. Si kwa sababu unakutana na story ambazo unakutana nazo wewe.
Hawajaharibika. Najua kwa nini nakwambia hivyo? Yaani ukidate na ngozi nyeupe, awe ni mzungu, Mwarabu, ni watu wako hivi. Yaani ukiwachita wamekuacha. Si unaona hiyo?
Sisi tumevamia vitu.
Lanka.
Yaani sisi tumevichukua afu tunavifollow tunavyotaka sisi.
No, yani ngoja nikwambie story ambazo unazo kuhusiana na hao watu wa nje. Huenda zikawa kwa 90%.
Sasa si ndio hao wachache.
Hata kwa hiyo 10, kwani kunaitwaje? Sikuharibika.
Achana na hizo, angalia movies za ushaona movies za kihindi unazifuatilia? Ushe kuona wana cheat? Yaani kwenye movie tu mule.
Are you talking about movies?
Si ndio reality?
Na ya Kihindi kwanza.
Eti Ricky, sisi bongo tuna act uchawi, ni uongo?
Ah, wewe bongo movie huijui?
Hatuna uchawi sisi.
Ah bro, acha kuongelea movie yako za Kihindi.
Wenzetu wana act science, naongopa.
Anaongelea movie za Kihindi.
Subiri kwanza. Wenzetu wana act masuala ya science, ni ndio mambo yao.
No, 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 no.
Sisi tuna act uchawi.
Kwa mfano movie za Marvel ni za kufikirika. So vitu ambavyo vipo. So don't talk about movies.
Ni vitu ambavyo kuna mtu alitengeneza Corona Ricky. Movie ya Corona 2002 sio 2003. Imekuja kutokea lini?
You see this man right here.
Si juzi. Ndio reality.
Lanka, Lanka, Lanka.
Au naongopa jamani?
Lanka, jitahidi wewe unakula
Lanka anaenda kwingine.
Jamani naongopa.
mchana. Jitahidi wewe unakula mchana, ni jambo la msingi sana.
Hapana, sikiliza.
Jamani, mimi Lanka kwa staki. Mimi naomba tumalize, tuachie pia nafasi.
Bro, eti jitahidi wewe unakula mchana.
Naomba niwaachie nafasi watazamaji wa Rick Media pia wa drop comment yao hapa chini kuhusiana na hiki ambacho nimetoka kudiscuss hapa juu ya kwa nini watu siku hizi imekuwa ni ngumu sana kudate na mtu mmoja, yani kuwa kwenye mahusiano na mtu mmoja imekuwa ni changamoto sana. Nahitaji kuona comment yako hapa chini, lakini pia nikusihi tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Nilikuwa na Saraphina Jerry, Sushi, lakini pia Lanka Ting, na mimi naitwa Ricky. Behind the camera anaitwa Dravage, mzee wa vintage, mzee wa Botage.